Kuja umiliki leo. Hawana ujanja, lazima wakuachie. Hawana ujanja, lazima wakuachie. Haya, ripukeni amiliki. Ripukeni amiliki. Ripukeni amiliki. Hamna ujanja, muondokeni. Muondoke tu amiliki. Muondoke tu amiliki. Muondoke tu amiliki. Mmemzuia vya kutosha, muondoke tu amiliki. Binti, hamna njia, leo ni kumiliki tu. Hamna njia binti, leo ni kumiliki. Leo ni kumiliki. Haya mafuta hayo ni moto. Hayo ni moto. Sasa ni wakati wa kuchoma. Mmekaa kwake muda mrefu, mmemzuia asimiliki. Rudisheni hiyo biashara yake, kazi yake, mafanikio yake mlipofunga, maisha yake mliposhikilia. It's time to go. It's time to go. It's time to go. It's time to go. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of my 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 Jesus. Kaeni karibu na huyu mama. Kuna maagano mengi yanaondoka yaliyomfunga. Naona anaondoka mengi yaliyomfunga. Mjamzito huyu mwe naye karibu. Nyie ondokeni amiliki. Ondokeni. Leteni mafuta. Huyu binti lazima amiliki leo. Lazima amiliki leo. Hao waliokaa kwake lazima wafungashe tu. Wafungashe. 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 Haya, wafungashe kwa jina la Yesu. Haya, fungasheni, ripukeni, ripukeni, ripukeni muondoke. Ripukeni muondoke. It's time to go. It's time to go. It's time to go. Katika jina la Yesu. Vifungo vilivyokaa kwako, maagano yaliyokufunga, leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Maroho yaliyokaa kwako, nyie. Sasa pale mlipofunga, njia mliofunga, malango mliofunga. Haya. Mmekaa wapi? Mko Tanga eh? Mko wapi mlipofunga? Sasa ondokeni. Ondokeni. Haya mafuta hayo ni moto. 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 Mmemfunga sana binti. Mmemzuia mambo yake sana. Mmemzuia mambo yake sana. Ondokeni, ondoka. Sasa ni wakati wa kulipuka. Moto. I command fire. I command fire. I command fire. I command fire. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Wewe ni mwachie. Biashara yake ilifungwa, kazi yake ilifungwa, maisha yake yakafungwa, mkafurahia. Sasa fungasheni muondoke. Fungasheni muondoke. Naagiza moto. Naagiza moto. Fungasheni muondoke. Fungasheni muondoke. Fungasheni muondoke. Fungasheni muondoke. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama kuna mtu eneo hili hajapokea mafuta ya upako, aniambie. Aniambie. Watumishi, nafasi ni kubwa. Nafasi ni kubwa pale. Sema na miliki. Rudia na miliki. Rudia na miliki. Sema na miliki. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu hajapokea mafuta ya upako, ambao hajapokea nifuate huku. Ambao hajapokea nifuate huku. Ile waruka hawajapokea nifuate huku. Miliki yake mnampa. Mnamrudishia. Tumekubaliana? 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 Mnamrudishia. Mnamrudishia miliki yake. Mnamrudishia miliki yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naomba wanifuate huko, nafasi hapo imejaa. Njoni, njoni kwa huku hapo ili nyie kaeni, nyie kaeni, nakuja kwenu. Saidia anayetapika. Atoe vitu anapokuwa. Watu ambao ni mwabuka huku. Lazima umiliki mama, utakwepa, unataka kukimbia. Unaenda wapi? No, no.
Pa kukimbia, nataka umiliki. Nataka umiliki. Sema Yesu anataka umiliki. Rudia tena, Yesu anataka umiliki. Haya. Unajua kumiliki adui hapo ndipo anapong'ang'ana, lakini leo unavuka. Nasema leo unavuka. Narudia, leo unavuka. Na huduma yetu nairudia Jumapili ijayo mpaka kieleweke. Kuna mtu lazima arudishiwe biashara yake, arudishiwe pesa zake, arudishiwe mafanikio yake, arudishiwe ushindi wake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe lazima amiliki.
Hatutaki.
Nizamu yake. Naomba sanitizer ipite kwa wote ambao tumeanza kule. Haraka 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 haraka. Haraka haraka. Nendeni kule nyuma. Watumishi mtoto mnamsaidia. Mnamsaidia haraka haraka. Sema katika jina la Yesu. Najiweka wakfu. Nimiliki kwa damu ya Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rudishieni maisha yake mlipofunga. Rudishieni maisha yake, iwe ni moto. Nawasha moto. Rudisha maisha yake. Rudisha mafanikio yake ulipofunga. Rudisha kwa jina la Yesu. Kuna watu naona biashara kubwa ya kimataifa leo. Naona mafanikio ya ajabu leo. Kuna watu naona ushindi wao leo. Kuna watu naona nguvu ya Mungu leo ikipita kwao. Kuna watu naona nguvu ya Mungu leo ikipita kwao. Naongeza tena. Watumishi haraka haraka mpeleke kule. Binti wangu lazima umiliki. Umeteseka vya kutosha, lazima umiliki kwa jina la Yesu. Mama yangu lazima umiliki leo kwa jina la Yesu. Lazima umiliki leo kwa jina la Yesu. Rudisheni maisha yake. Rudisheni mafanikio yake. Lazima umiliki leo kwa jina la Yesu. It's time to go. Ni muda wa kuondoka. Acheni maisha yake. Simama binti wangu. Watumishi wa kike naomba kila anapopita muwe wengi. Msizubae. Rudisha mafanikio yake. Rudisha miliki yake. Rudisha miliki yake. Binti, Yesu amenituma umiliki. Yesu amenituma leo umiliki, umeteseka vya kutosha. Yesu amenituma leo umiliki kwa jina la Yesu. Lazima umiliki. Hamna ujanja. Lazima umiliki kwa jina la Yesu. I command fire in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Lazima amiliki kwa jina la Yesu. Amiliki kwa jina la Yesu. Hayo magano leo tunaondoa. Hayo magano leo tunaondoa. Lazima umiliki kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Huyu ana mtoto mgongoni. Binti, lazima umiliki leo. Umeteseka vya kutosha. Lazima uondoke leo. Ripukeni tu muondoke, mwachie. Ripuka haraka. Ripuka haraka, muondoke, mwachie. Lazima miliki. In the mighty name of Jesus. Watumishi wako hapa wa kiume, jitahidini, jitahidini, jipeni moyo, jipeni moyo. Jipeni moyo, jipeni moyo. Jipeni moyo tumalize hii kazi. Lazima umiliki leo kwa jina la Yesu. Naagiza roho kumiliki kwako katika jina la Yesu. Ulipofungiwa leo ni mwisho. Hao waliofungia leo hamna ujanja, lazima amiliki. Naagiza moto kwa jina la Yesu. Lazima amiliki. Moja, mbili.
Miliki. Sitaki.
Amiliki. Sasa natangaza kwa jina la Yesu, haya mafuta ni damu ya Yesu. Miliki. Sema lazima nimiliki. Sema lazima nimiliki.
Binti yangu, ni wakati wa kumiliki. Huna ujanja. Huna ujanja, lazima umiliki. Lazima umiliki. Lazima umiliki. Yesu amenituma kwa jina la Yesu, lazima umiliki. I command fire. Haya, moto. Yaani nikwambie, liwalo liwe, lakini leo kwa jina la Yesu tumiliki. Nasema leo tumiliki. Tumeteseka vya kutosha. Biashara yako haiendi, kazi yako haiendi, umekuwa kama mtumwa kwenye nchi ambayo Mungu amekuweka. Nasema leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Nasema leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Binti yangu, Mungu amenituma umiliki. Walipokutesa wakuachie leo. Wakuachie leo. Kuna watu ambao ni mabilionea, ni matajiri wakubwa, lakini umefungiwa. Chukua mtoto wake. Kuna watu ambao ni mabilionea, matajiri wakubwa, lakini umefungiwa. Lazima umiliki. Wewe mwachie huyu amiliki. Mwachie amiliki tu, huna ujanja. Mwachie amiliki. Mwachie amiliki. Mwachie amiliki kwa jina la Yesu. Mwachie amiliki kwa jina la Yesu. Go! Mwachie amiliki. Mwachie amiliki. Mwachie amiliki kwa jina la Yesu. Mwachie amiliki kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie amiliki. Umemtesa vya kutosha. Mwachie amiliki. Mwachie amiliki kwa jina la Yesu. Ongeza mafuta. Mwachie amiliki kwa jina la Yesu. Mwachie amiliki in the mighty name of Jesus. Mwachie amiliki kwa jina la Yesu. Sema ni wakati wangu leo. Sema ni zamu yangu leo. Nimiliki kwa jina la Yesu. Nimiliki kwa jina la Yesu. Sema ni zamu yangu leo. Nimiliki kwa jina la Yesu. Binti wangu, Mungu amenituma. Yesu amenituma leo umiliki. Umekuwa mtumwa wa kutosha. Sasa leo ni zamu yako. Leo ni zamu yako, lazima umiliki tu. Lazima umiliki kwa jina la Yesu. Lazima umiliki kwa jina la Yesu. It's time. Kwa jina la Yesu. Walikufungia wapi? Wako wapi hao? Sasa umiliki. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of my Jesus. In the mighty name of my Jesus. Familia ilifungwa msimiliki, leo mnamiliki. Leo mnamiliki kwa jina la Yesu. Binti, hamna ujanja, lazima umiliki tu. Jiandae tu. Jiandae tu. Jiandae tu, lazima umiliki leo. Jiandae tu. Jiandae tu, jiandae, jiandae mamangu. Lazima umiliki. I command fire, moto. In the mighty name of Jesus. Ripukeni haraka. Ripuka, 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 ripuka miliki. Ripuka miliki. Ripuka miliki. Ripuka miliki. Ripuka miliki kwa jina la Yesu. Ripuka miliki kwa jina la Yesu. Ripuka miliki kwa jina la Yesu. Babangu, wewe ni babangu, lakini kwa hapa sina huruma, lazima umiliki tu. Ripukeni tu. Ripukeni tu. Tena atapiga kelele huyu. Mwene karibu. Amefungiwa miaka zaidi ya 50, amechukuliwa mateka huyu. Sasa leo ni leo. Oneni, oneni, oneni. Oneni, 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 oneni. Oneni maajabu yanayofanyika kwa huyu baba. Oneni maajabu kwa huyu mzee. Oneni. Kwa miaka zaidi ya 50 amekuwa mateka. Leo Yesu anamweka miliki. Yesu anamweka miliki. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hauna ujanja mamangu. Hauna ujanja, lazima miliki huyu. No, lazima miliki. Yes, it's time for change. Lazima miliki kwa jina la Yesu. Hamna ujanja. Sasa naongeza dozi. Rudisheni. Lazima Mungue amiliki. Lazima Mungu aweze kumiliki. Mtu wangu ni kumiliki sasa. Ripokeni tu amiliki. Mmemtesa vya kutosha. Watumishi ongezekeni hapa. Ongezekeni hapa. Huyu amemteka, wamemteka vya kutosha. Biashara, nyota yake, maisha yake. Sasa miliki. Go! Go! Mmemtesa mamangu huyu vya kutosha. Sasa miliki. Ni mwisho wa magonjwa yake. Ni mwisho wa mapito yake. Ni mwisho wa mateso yake. Shetani umeshindwa. Shetani umeshindwa. Shetani umeshindwa. Shetani umeshindwa. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Huna pa kukimbia.
Una uchungu na mimi? Mpeni mic tusikie. Una uchungu na mimi?
Mambo yangu na uchungu na wewe unaniharibia vitu vyangu. Mimi nitakuwa maskini jamani.
Oho.
Mimi nitakuwa maskini. Mimi nitakuwa maskini.
Mmechukua mali yake huyu.
Mimi nitakuwa maskini.
Mmechukua mali yake huyu. Mmechukua mali yake huyu. Oneni watu wa missing walivyo wanavyozubaa kishamba kule.
Nena John.
Mmechukua nyota yake.
Na uchungu.
Eh?
Na kwamba tumemshikilia.
Mmechukua nyota yake.
Simwachi, mimi ndo Alina ninaongea sasa.
Ah.
Mwenye jeuri apigane na mimi.
Wewe ndio nani?
Ni mimi ni Alina.
Ah.
Nimewamaliza wote kwenye ukoo wao.
Umemaliza wote kwenye ukoo wao.
Nimewaweka hapa.
Ah.
Nimewaweka kwenye chungu.
Sasa leo Yesu amenituma aweze kumiliki. Leo anaenda kumiliki.
Amiliki kitu Atakuwa
Sasa oneni moto huo. Ah, oneni huo moto. Oneni huo. Ehe. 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 Kwa jina la Yesu amiliki. Amiliki.
Amiliki huyu.
Amiliki katika jina la Yesu.
Kuna
Haya, pelekeni kwa ungue, pelekeni kwa ungue. Hata usipompigia Yesu makofi. Binti, Yesu amenituma uweze kumiliki leo. Lazima umeteswa vya kutosha. Ripukeni nyie majini. Ripukeni tu. Ripukeni tu. Hamna ujanja, ripukeni tu. Ripukeni watumishi, ripukeni, ripukeni. Ripukeni tu aweze kumiliki. Yes, ripuka kwa jina la Yesu. Haya, moto. Ripuka kwa jina la Yesu. Watumishi jitieni nguvu, jitieni nguvu, tunakaribia kumaliza. Achia nyota yake amiliki. Achia nyota yake amiliki kwa jina la Yesu. Umemtesa vya kutosha huyu, ni muda wake. Naomba wanaume waongezeke hapa kama 10 hivi. Kama 10 hivi. Kuna huyu jamaa, huyu ni tajiri sana naambiwa, lakini wamemteka. Wanaume waongezeke kama 10 hivi. 10 hivi kwa sababu tunamtoa huko leo. Kila mmoja sema toke huko. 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 1, 2, 3, go! Oneni nguvu, wanaume ongezekeni hapo. Msimwachie kabisa. Oneni nguvu ya Mungu, oneni nguvu ya Mungu pale. Oneni nguvu ya Mungu pale. Kuna mtu mmoja anataka kumpigia Yesu makofi. Wewe mwachie amiliki. Mwachie amiliki huyu. Mwachie amiliki huyu. Ongeza mafuta hapa. Hata mnipige teke. Mimi nimezoea mateke. Haya. Sema nabii amezoea mateke. Wewe bado, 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 bado. Rudisheni miliki yake. Rudisha, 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 rudisha. Hiyo kazi yake, biashara yake, maisha yake, mafanikio yake. Rudisha in the mighty name of Jesus. Watumishi naomba mje, naomba mjitie moyo, mjitie moyo. Ondokeni, rudisheni miliki yake. Rudisheni mafanikio yake. Rudisha, rudisha. Rudisha huko mlipomfunga. Leta mafuta hapa. Lazima huyu arudi. No, leo unarudi. Leo unarudi. Leo unarudi, leo unarudi, leo unarudi. Leo unarudi kwa jina la Yesu. Leo unarudi kwa jina la Yesu. Haya, moto. Haya mafuta geuke kwa moto. 1, 2, 3. Fire! Mamangu, lazima umiliki kwa jina la Yesu. Lazima umiliki kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Naomba mafuta. Umemtesa vya kutosha, yeye na maisha yake, yeye na nyumba yake, lazima amiliki sasa. Ungueni moto. Haya mafuta yageuke kwa moto. Yageuke kwa moto, yageuke kwa moto. Kwamba umeshaombewa, haya mafuta yageuke kwa moto. Haya mafuta yageuke kwa moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Lazima umiliki mtoto wangu, lazima ufunguliwe. Hamna kuteseka tena. Hamna kuteseka tena. Hamna kuteseka tena. Binti wangu, lazima umiliki.
Hamna ujanja, lazima umiliki. Ondokeni tu, mwachie binti. Ondokeni, achie maisha yake, lazima amiliki. Ondokeni, achie maisha yake. Go! It's time to go. Mamangu niko hapa, lazima umiliki. Naomba mshikeni mamangu. Leo ni mwisho, leo ni kumiliki. Leo ni kumiliki. Sema hatutamilikiwa na mapepo tena. Hatutamilikiwa na majini tena. Hatutamilikiwa na maagano tena. Hatutamilikiwa na mizimu tena. Leo ni kumiliki kwa jina la Yesu. Sema leo ni kumiliki kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la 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 Yesu. Najua watoto sijawaombea wengine, baada hapa nitaombea watoto wote, watoto wote. Nipate nafasi. Binti, lazima umiliki. Lazima umiliki. Huko ulipo lazima utoke umiliki kwa jina la Yesu. Lazima umiliki leo kwa jina la Yesu. It's time. Lazima umiliki leo kwa jina la Yesu. Lazima umiliki leo kwa jina la Yesu. Lazima umiliki leo kwa jina la Yesu. Najaribu kuangalia namna kupita hapa, lakini tutaweza, tutaweza. Tutaweza. Binti, nimetumwa, lazima umiliki. Uko tayari? Haya, ondokeni, mwachie amiliki. Achieni nyota yake amiliki kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho sipati picha kesho biashara zikifunguliwa za watu. Sipati picha watu wanapoenda nyumbani leo wakifunguliwa. Kaeni karibu na yeye, kaeni karibu na yeye, kaeni karibu na yeye kabisa. Mshikeni vizuri. Taratibu taratibu, huyo ni mgonjwa apokee uponyaji wake. Sipati picha kweli maisha yatakuwaje baada hapa, kwa sababu naona ukimiliki. Naona ukimiliki. Naona ukimiliki. Binti, hauna mjanja, lazima umiliki leo. Lazima umiliki leo. Lazima tu, pia niongeze dozi, lazima umiliki leo. Hauna ujanja, lazima umiliki leo. Binti, hamna ujanja, lazima umiliki. Njoo tu. Wanaume ongezekeni hapa. Kuna mtoto nyuma yake kule, asimsukume. Mshikeni, mnamshika kwenye kwapa huko, ehe, hapo hapo. Hamna ujanja, lazima umiliki leo. Yes. Leo ni mwisho. Unajua kwa wengine leo ni mwisho wa mapepo kwenye maisha yao. Kwa wengine leo ni mwisho wa mapepo kwenye maisha yao. Ondokeni tu amiliki. Time to go. Sasa waliobaki wanifuate huko ili tupate nafasi na katikati hapo waliobaki. Wewe. Kwa nini? Unakimbia unaenda wapi? Watumishi wa kike haraka mfuate. Unajua kumiliki ni raha. Hapo ndipo adui anapolalamika. Anajua huyu nimemtesa miaka 10 hana kazi, miaka 5 hana nyumba. Sema tunaye Mungu wa moto lao, lazima tumiliki. Lazima tumiliki. Mnaonaje turudie Jumapili ijayo hili? Mnaonaje turudie Jumapili ijayo? Ili dozi ikamilike. Mtumishi, mnaona mwenzenu analemewa, naomba wanaume tuingie kazini tusaidie watumishi. Wamechoka, wamechoka. Kumbuka wamehudumia mamia watu, wamechoka. Nataka tu yes. Yule aliyekimbia mleteni. Mungu anahitaji amiliki.
Sitaki.
Utaki?
Sitaki ndio.
Mmemfungia kwa muda gani?
Sitaki mimi.
Mmemfungia kwa muda gani asimiliki? Nyota yake mlichukua. Watumishi wa kike fanyeni kazi yenu.
Hatumpi sasa.
Eh?
Hatumpi.
Ampi? Kweli?
Ndio.
Kweli? Hebu tuone.
Sitoi.
Haya, oneni hiyo moto.
Aidi.
Aha. Yes. Aha.
Unaniua.
Eh. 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 Eh.
Kuwe.
Sasa mnampa mpi?
Hatutoi.
Mnampa?
Yaani huyu hadi mwisho wake.
Ehe. Haya, tuongeze.
Ongeza mafuta, ongeza.
Hadi mwisho wake hapati kitu.
Ona, ona moto, ona moto. Ona hiyo moto. Unaona eh?
Hapati kitu.
Unaiona? Unaona moto eh? Haya.
Yaani hata afanyeje? Hapati. Yaani hapati, unaenda hadi kule kwao. Hadi kule kwao. Yaani nenda hadi Dodoma, hapati kitu.
Dodoma eh?
Ndio.
Twendeni Dodoma.
Hapati kitu.
Twendeni Dodoma. Kweli eh?
Hapati.
Haya watumishi, twendeni Dodoma, kanisa twendeni Dodoma.
Yaani hapati.
Sema Dodoma moto.
Yaani hapati.
Sema mizimu yote ya Dodoma moto! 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 Ah, kwisha habari. Kumbe ndio maana Yesu ameweka kila lugha na kila kabila. Siri imefichuka. Siri imefichuka leo. Haleluya. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Waliobaki, waliobaki. Binti, Yesu anakuweka huru leo. Tokeni mwachie nyota yake. Yupo aliyebaki ambaye hajafunguliwa? Hamna. Basi naomba sasa watoto haraka haraka waje hapa. Unaomba mwanamume mmoja abaki na huyu hapa. Watoto ambao hawajapokea mafuta tu, lakini kama ushapokea mafuta baki. Nitaona uso wako nitajua hujapokea, umeshapokea mafuta. Watoto, naomba mlango ufungwe asije akasahau akatoka nje. Warudi kwao walipotoka kwenye viti. Katika jina la Yesu naachia roho ya kumiliki kwa watoto. Kwa damu ya Yesu naachia roho ya kumiliki kwa watoto. Kwa jina la Yesu naachia roho ya kumiliki kwa watoto. Kwa damu ya Yesu naachia roho ya kumiliki kwa watoto. In the mighty name of my Jesus. Naachia roho ya miliki kwa watoto. Kama ushapata mafuta unaruhusiwa kwenda kwa mama. Mama anakuita. Kama ushapata mafuta mama anakuita. Nenda kwa mama. Naachia roho ya kumiliki kwa watoto. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Sema katika jina la Yesu, mimi kuanzia leo namiliki. Sema namiliki. Rudia namiliki. Anza kuomba, anza kuomba kuhusu miliki, anza kuomba kuhusu miliki. Anza kuomba kuhusu miliki, anza kuomba kuhusu miliki. Endelea kuomba kuhusu miliki yako, omba kuhusu miliki yako. Endelea kuomba kuhusu miliki yako. Omba kuhusu miliki yako. Endelea kuomba kuhusu miliki yako. Endelea kuomba kuhusu miliki yako.